Unaangalia SUA TV.
Naitwa Benedicto William Sangia, ni kaimu amidi wa Shule Kuu ya Elimu. Leo tulikuwa na training ya kuhusiana na mental health ambao School of Education iliandaa kwa ajili ya kutoa training kwa wanafunzi ili waweze kupata ufahamu kuhusiana na afya ya akili. Nashukuru waandaaji ambao walikuwa na mawasilisho mbalimbali kuhusiana na afya ya akili na wanafunzi wengi wamejifunza na wamepata mafunzo haya ya afya ya akili ili yaweze kusaidia jamii yetu ya SUA na hata ile ya nje ya SUA kuhusiana na afya ya akili. Kwa sababu afya ya akili ni muhimu sana. Kwa sababu katika maisha yetu ili mambo yaweze kwenda vizuri ni vizuri mtu aweze kukamilika kwa afya ya akili, kwa sababu tunapofikiria na kutenda tunatumia akili kuweza kutenda mambo mazuri. Pale endapo afya ya akili itakuwa sio nzuri, unakuta jamii inafanya vitu ambavyo sivyo, ambavyo havipendezwi na jamii. Kwa hiyo training kama hizi ni nzuri sana hapa SUA, na hapa ni mwanzo tu. Tutaendelea kuandaa training kama hizi ili kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi na jamii nzima ya SUA, ili watu wengi waweze kupata ufahamu kuhusiana na afya ya akili. Nashukuru sana.
Habarini ya leo, ninaitwa Mwalimu Yohana Richard Gesase, ni mhadhiri msaidizi katika Shule Kuu ya Elimu hapa Mazimbu Campus katika idara ya saikolojia ya elimu na unasihi. Kwa nafasi yangu katika programu hii, programu inayoitwa Uhuru wa Afya ya Akili kwa Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, mimi ninaweza nikasema ni mwenye wazo. Nilileta hili wazo nikatafuta timu nzuri ambao ndo viongozi hao tumewaona, na tukapeleka kwa uongozi wa Shule Kuu ya Elimu pamoja na uongozi wa idara, na wote wakabariki wazo, ndipo michakato ikaanza hadi kufikia hapa ambapo tumefikia leo. Tunaona kwamba ni mafanikio makubwa kuwa na program kama hii ya leo ambayo imeleta watu wengi pamoja, wanafunzi, walimu wao, ofisi ya mlezi wa wanafunzi, viongozi wa chuo kwa maana ya Amida alikuwa hapa, mkuu wa idara, na watu wengine kutoka nje ya chuo ambao walionyesha interest ya kuja kushiriki pamoja na sisi. Tunaona kwamba ni mafanikio makubwa. Na kwa namna pekee sana leo tulikusudia, kwa sababu huu umoja, I mean, hii organization ina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kufanya watu wajue ni nini unaposema afya ya akili na matatizo ya afya ya akili ni kitu gani. Lakini lengo la pili ni kuonesha uhusiano uliopo kati ya biolojia ya anatomy ya mtu pamoja na afya ya akili pamoja na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo leo tumeangalia lengo hili la kwanza, kujua, tujue tu na afya ya akili ni nini, na tukaangalia aina za afya ya akili, lakini pia tukaona namna matatizo ya afya ya akili yanavyoathiri watu wenye mahitaji maalum, lakini tukaona namna ambavyo matatizo ya afya ya akili yanaweza kusababishwa kwa kiasi kikubwa na unywaji wa pombe. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni mafanikio makubwa sisi kama waandaaji, na tunaona kwamba ikiwa chuo kitaendelea kutupatia nafasi ya kuendelea kuandaa matukio kama haya makubwa zaidi, ninaamini kwamba baada ya muda fulani SUA patakuwa mahala salama sana, mahala ambapo tutapunguza matatizo ya afya ya akili kwa kiasi kikubwa, na zaidi kabisa pengine na najuai tutatibu kabisa matatizo haya, kwa sababu tumekwishaona yakiathiri wanafunzi, yakiathiri wafanyakazi. Lengo letu ni kwamba tukishafanikiwa hapa twende mbali zaidi ng'ambo ya SUA, kwa maana ya kuigusa Tanzania nzima na pengine tukipewa uzima na uwezo hata dunia nzima. Asanteni sana SUA Media.
Naitwa Nadius George, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Environmental Science and Management, lakini pia ni mbunge Unit 2 na ni mshiriki kwenye hii hapa program ya Mental Health ambayo tulikuwa nao siku ya leo. Kama mshiriki, kuna mengi sana tuliojifunza kwenye hii hapa program ambayo inaonyesha vitu vingi ambavyo vinatuhusu sisi jamii kama jamii, na kwa hapa wanafunzi ambao tuko nao. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaviona tukaona ni vitu vya kawaida, lakini chanzo chake inakuwa ni afya ya akili.
Unaweza ukaona kitu fulani ambacho ni cha kawaida sana, mtu anafanya maamuzi fulani ukaona ni ya kawaida, lakini chanzo ilikuwa ni afya yake ya akili. Kwa hiyo vile vitu nilivyojifunza hapa na huko nakoelekea nitawasaidia wengine ambao hawakuhudhuria kwenye hapa training, hii hapa program tuliokuwa nao kuhusu mental health, ili katika kusolve shida mbalimbali wanazokutana nazo, iwe ni kwenye mahusiano yao, ni kwenye masomo yao, lakini pia ni kwenye uchumi wao, kwa sababu mental health haipo tu kwenye mahusiano, haipo tu kwenye shule, ni kila kitu ambacho kinakuwa kinamzunguka binadamu. Mungu, kwa wale vijana ambao leo hawajahudhuria hii semina, ninawakaribisha sana kwa hiyo semina nyingine ambayo itakuwepo, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ni vitu vingi tunavyopata kutoka kwenye hii semina ambavyo vinatusaidia sisi wanafunzi, lakini pia na hiyo jamii yetu ambao sisi tunaishi.
Naitwa Evelyn William Ugulum, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika degree ya pili, na nafasi yangu ni mwenyekiti wa kamati tendaji katika mental health programs. Na ninachopenda kuambia wanafunzi wenzangu katika siku ya leo tumejifunza mambo mengi kwamba unaweza usikae kimya na unaweza ukatibu matatizo yako mbalimbali kutokana na wewe kutokaa kimya. Unaweza ukaongea na watu, nafasi ya ushauri na ofisi ya ushauri kwa wanafunzi. Pia unaweza ukawaambia hata watu ambao unawaamini, walimu unaowaona unaweza ukawaamini katika nafasi ya chuo. Unaweza ukafanya hivyo na afya yako ya akili ikawa imeimarika. Zaidi tujue kwamba afya ya akili ni msingi wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu, ni msingi wa maendeleo, ni msingi wa kiuchumi na ni msingi wa kila kitu hata katika mienendo yako ya kila siku. Na katika programu hizi zitakuwa ni mwendelezo, hivyo tunaomba wanafunzi wengi katika programu hizi wajitokeze, kwa sababu wataweza kulinda wenzao, wataweza kusaidia wenzao, wataweza kusaidia jamii inayotuzunguka, wakiwepo wazazi, wakiwepo wadogo zetu, wakiwepo mtoto wa mjomba, shangazi. Zaidi tu ni kwamba wajifunze kwamba afya ya akili ni msingi wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Tunatakiwa tuilinde, tuitunze na zaidi ya yote tujifunze zaidi ili kujua wenye viashiria hivi na matatizo haya tunawasaidiaje katika maisha yetu. Na je, sisi wenyewe tukiwa navyo tunafanyaje? Tujifunze zaidi katika programu hizi.